Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sa'adallahu awqatakum bikulli khair. Karibuni katika kipindi chetu ambacho kinahusiana na mambo ya ndoa. Tunakumbushana, tunaelezana, lengo in uridu illa al-islah. Tunachokitaka sisi ni kutengeneza, sio kuharibu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia swala la kuhusu mume anatakiwa aweje pale nyumbani, kwa sababu mume ndio kila kitu. Watoto watamuiga mume, baba yao, yani yule jinsi alivyo. Tabia zinaambukiza. Hata mke wako ukiwa na tabia mbaya, naye atarithi tabia mbaya. Adwa albalidi liljalidi sari'an. Tusiambukizane tabia mbaya, tuambukizane tabia nzuri. Sasa wewe athari yako pale nyumbani ni kubwa zaidi. Ukiwa na tabia nzuri, watoto wataiga tabia nzuri. Ukiwa na tabia baya, watoto watakuiga pia. Ndio kiongozi wewe. Kwa hiyo kuwa na tabia nzuri, maana wanao pale nyumbani kile unachokifanya wewe ndio wanaona ndicho kinachofaa, na kile unachokiwacha ndio waona kile hakifai. Kwa hiyo kuwa na tabia nzuri. Usikithirishe malawama. Usikithirishe malawama unapokuwa nyumbani kwako. Mkeo kafanya jambo, basi ikawa wewe ni mtu wa malawama we. Hapana, wewe ulimuoa yule ni mdogo, na watu wazima leo wanavyopenda wana wadogo, na ndivyo tulivyoelekezwa, hala bikra tudaibuha wa tudaibuk, oa mwana mdogo. Nadhani hapa kila mmoja ajua utamu wa mwana mdogo, mwana mdogo alivyokuwa nani, sio kama wengine hawana, lakini kawaida. Maana hata ukisema nimeposa huko nyumbani, waambia umeposa nani, ukienda ukaelekeza jikurumbembe, watu lazima wakae kikao, sema sisi tunataka mwana mdogo. Sasa yule ni mwana mdogo umemchukua, wewe ni mtu mzima ushakubuhu, alafu akikosea wamlaumu sana na kumwadhibu na nini, yule ataka kuelimishwa. Sasa kama wewe wataka kumlaumu, kama wataka kumlaumu, basi ile kumlaumu, mlaumu kidogo, mlaumu kiasi kwamba aelewe lile kosa lake ni lipi ili ajirekebishe. Yani lawama lenyewe linakuja kwa njia ya kumuelimisha, sio kumlaumu ile umechukia kabisa mpaka hajui hafanyi nini. Sasa huyu mimi ananilaumu, mimi sijui lolote, nifanyeje sasa? Hata njia humpi. Mlaumu, ulaumuje ule wa kumuelimisha. Ni mwana mdogo yule, na hata kama si mwana mdogo ni mkeo, kwani hakosei? Kama wampenda kweli, mtu unayempenda wamfanyia hivyo. Sasa wewe baba mwenye nyumba lazima uwe na mambo kama haya, uelewe kwamba mke wako ni mwanadamu na wanadamu ni wakoseaji. Kwa hiyo iimarishe nafsi yako, ujue kwamba hutopata kwa mkeo kila ukipendacho, na mume naye na mke naye hatopata kwa mumewe kila anachokipenda, kwani mume ni mwanadamu na mke naye mwanadamu. Na kwa sababu nazungumza na wewe mume, na mke naye apatie humu humu. Wewe mume elewa kwamba mkeo ni mwanadamu, ameumbwa kwa mchanga. Mchanga una vikorokoro vingi, mchanga ni mchanganyiko, umechanganyika na vitu vingi. Kwa hiyo lazima uwe na elimu hiyo kwamba mkeo ni mwanadamu, ameumbwa kwa udongo, kwa mchanga. Fahuwa la yakhlu min al-akdar, mchanga hauachani Na takataka zile, uchafu uchafu. Kwa hiyo mwanamume umjue huyo mkeo kwamba kwa sababu kaumbwa na mchanga, basi kuna vijitabia tabia fulani vitajitokeza tokeza, lazima uvijue. Ndio narudia pale pale, elimu kwanza kabla ya ndoa. Umuelewe huyu ambaye wamuoa tabia yake ni ipi, ni nani. Usimfanye mke wako kama vile stuli kwamba ni kitu hakina hisia zozote, haikosei, ikikaa stuli hapo hapo imekaa ndo hapo hapo. Kwa hiyo yatakiwa uelewe kwamba ameumbwa kwa mchanga na mchanga nao unatakataka. Unaona bwana. Na kama wataka kumlaumu, wa in kana la budda min itab, ikiwa wataka kumlaumu, falitabu basit layin raqiq, umlaumu kumlaumu kidogo. Hebu angalia uslubu wa Qur'an. Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Mwenyezi Mungu, afa Allahu ank lima adhinta lahum, afa Allahu ank lima adhinta lahum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhusiana na swala la mateka nadhani. Aya utaikuta katika surati Tauba. Alifanya mambo kabla ule wahai haujashuka ili apate maelekezo. Angalieni katika sira mambo haya yapo. Mwenyezi Mungu alimwambia maneno yani kwa ulaini kabisa. Alitanguliza afwa, msamaha kwanza, alafu ndo akaja akamwambia afa Allahu anka, Mungu ashakusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini umewaruhusu? Angalia maneno. Sasa wewe kama wamwambia mkeo hivyo, hata kama amekosea, ameteleza, ukimwambia kwa njia hiyo atajisikia raha kweli kweli, kwamba mke wangu nakupenda, wallahi mimi nikikukosa wewe sina raha, nataka uwe karibu na mimi mke wangu, usiondoke ukaniacha peke yangu, sio ni mke mwingine zaidi yako wewe. Lakini mke wangu, mbona umefanya jambo hili? Mbona umefanya jambo hili? Usirudie jambo hili, mimi silipendi mke wangu. Wallahi yule mke kwanza ataona raha hivi hivi. Maana ukimpale maneno kwanza, mke wangu nakupenda, nataka uwe karibu na mimi, wewe ni muhimu kwangu kuliko kitu chochote. Lakini mke wangu leo umeniudhi wewe. Kwanza pale ukimwambia vile, yule mwana utamwona asogea yule. Asogea, amba kama atajibwaga hapo kwenye mapaja, amba kifuani, wasemaje mume wangu mmekuudhi na nini? Ambia leo bwana ule mchuzi uliopika, au alipokuja nani hapa Abubakari hapa ndani hapa, ulimwangalia sana wewe. Kwa hiyo mimi kilinikera kile. Basi atakwambia mume wangu sirudi tena. Lakini wewe waje wafoka tu, we nini bwana, watu wakija hapa nyumbani kazi yako kuangalia si ya Sheikh, itakillah, usifanye namna hii. Mke hagombeshi. Na wengine wasivyokuwa na haya, amgombesha mumewe mbele ya wanawe. Amgombesha mkewe mbele ya wana. Watoto wamekaa pale, mtu mzima yule, mtu mzima mwenzio, kwa sababu hata kama umemzidi umri ni mtu mzima tayari ashapata wana, wewe mgombesha mbele ya wana, mbele ya watu. Wewe hata aibu huna. Wewe wapenda wewe kufanywa hivyo, wewe unapenda? Huwezi kukubali. Kwa hiyo usifanye namna hiyo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomlaumu mtume wake. Yani tunafundishwa sisi jamani, tunafundishwa sisi. Afa Allahu ank lima adhinta lahum. Wallahi hii aya nikiisoma naona raha hivi hivi. Afa Allahu ank lima adhinta lahum, Mungu ashakusamehe, lakini kwa nini umefanya hivyo? Mwenyezi Mungu amekusamehe, kwa nini wewe unafanya hivyo? Kwa nini umewaruhusu? Huu ndio uslubu ambao unatakiwa mtu uutumie. Kiasi kwamba mtu anajua kosa lake na anajirekebisha na wala huvunji heshima yake. Heshima yake huivunji, anajisikia raha tena, anaona umemtukuza na umemkirimu. Na wakati ukimwambia mambo kama hayo, labda amekosea, wataka kumlaumu, usisahau uzuri wake na mema yake, kwa sababu kuna watu waangalia mabaya tu, lakini mazuri hayaangalii. Na huu si ubinadamu. Angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoweka mema yale. Ukifanya jema moja akulipa mema 10, lakini ukifanya baya moja ni hilo hilo baya moja. Na mwisho akasema kabisa, innal hasanati yudhhibna sayiati, mambo mazuri yaondoa mambo mabaya.
Lakini sisi wanadamu twaona mabaya, mazuri hatuyaoni. Hayalingani sawa mema na mabaya. Mema ni zaidi kuliko mabaya. Kwa hiyo unapomlaumu mkeo, umlaumu kwa njia nyepesi, umtangulizie maneno mazuri, kama mfano kama tulivyoona aya walillahi almathalu al'a. Kwa hiyo ukitaka kumwambia hata kitu kizuri pia nini, wamtangulizia maneno mazuri. Hamuoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muadh alipotaka kumwambia yale maneno kwamba akimaliza kuswali aseme kuna maneno fulani alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Muadh, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik. Kwanza alitanguliza ya Muadh uhibbuka fillah. Muadh kafurahi, alafu akamwambia ukimaliza kuswali, kila unapomaliza kuswali swala ya faradhi, basi sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Je, ukiambiwa maneno kwa usulubu huu, maneno hayo utayakamata? Yatatoka kweli kichwani hayo? Utayafanyia kazi, maana umetanguliziwa utamu kwanza. Lakini mtu amgombesha na nini, alafu ndio unampa kwa kweli, na yeye akapandisha hasira, akasema potelea mbali, mimi sitaki. Lakini tutumie uslubu ambao tumeelekezwa. Mpendwa wa mtazamaji, babie Sheghele, wewe baba mwenye nyumba, wewe ambaye umepewa madaraka yote hapo nyumbani, sikiliza maneno yafuatayo. Sharikuka fil hayati laisa ka ant. Sharikuka fil hayati laisa ka anta. Mwenzio katika ndoa, yani mkeo, sio kama wewe. Ulivyo wewe sivyo alivyo mkeo. Ukilijua hili, utamu wa ndoa utapatikana, hakutakuwa na kero kwenye ndoa. Sharikuka fil hayati laisa ka anta, yani mwenzio katika nyumba sio kama wewe. Mwenzio katika nyumba sio kama wewe. Kwa hiyo wewe elewa kwamba una tabia zako na yeye ana tabia zake. Yeye ana kwao alikotoka na wewe una kwenu ulikotoka. Yeye atoka Lamu, ndiko alikozaliwa, ndiko alikokulia, kaishi na mazingira ya Lamu na watu wa Lamu, Na wewe nawe watoka Mwang'ombe, una tabia za kwenu. Kwa hiyo kila mmoja ana tabia zake. Ikiwa kila mmoja ana tabia zake, basi usitake mwenzio awe na tabia zako. Tuende tu katika sehemu nzuri, akikosea kidogo tunaikana sawa. Inshallah, kwa haya machache tutaishia hapa na tutaendelea inshallah katika kipindi kijacho inshallah.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.